Kwa sura hizi tukikaa vizuri ni jambo linalofanya nini? Tafsiri yangu ni kwamba tuwatumie pia kwa kutengeneza mambo yanayoonekana vizazi na vizazi waje wafanye nini? Wafanye hivyo. Tutahitaji sana mawazo yenu, tutahitaji sana ushiriki wenu. Tuna mambo ambayo hayaonekani, ni ya muda. Tutaendelea kuwaomba mtusaidie. Lakini pamoja na hayo tuwe na mambo ya kudumu. Tuwe madarakani, tusiwe madarakani, tuwe hai, tuwe tumekufa. Tuweke mambo ya kuonekana.
Na sisi to CCM. Kama ni mdau, wewe ni CCM. Sasa tayari tuko sisi, tuongeze wadau wengine. Kama walivyokwisha sema, ni kweli kwamba tulishasimama na chama kwa muda mrefu. Tuwaombe tuendelee kusimama na chama. Kuna kila unaweza ukamwona mwingine ni mdogo, lakini kuna jinsi ambavyo alishiriki kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wote, lakini na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi, hasa wadau wenyewe wapendwa, tuendelee kusimama na chama ili tuendelee kuyafanikisha ambayo yako mbele yetu. Naamini kabisa kwa timu hii na kwa wadau hawa, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kusimama na kitaendelea kufanya vizuri.
Sisi ni kizazi kitakachoondoka na kuna kizazi kitakachokuja. Ni vizuri basi kikakuta hizo alama ambazo sisi pia tutakuwa tumeziacha. Ni washauri tu wafanyabiashara wenzangu kwa ujumla, kwa pamoja wote tuwe na moyo wa kizalendo. Hii ni nchi yetu wenyewe, tutaijenga wenyewe. Haiko mtu mwingine kutoka nchi nyingine atakuja kutujengea nchi, tutajenga sisi wenyewe.
Mwenyekiti, uchaguzi wetu wa mwaka jana ulienda vizuri, hatukuwa na changamoto hata moja. Lakini zuri zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tumekaa hapa na wakaguzi wa mahesabu, maana mwaka wetu wa fedha tuliokamilisha uchaguzi, ukaguzi wake ndio unafanyika sasa. Ukaguzi ulifanyika hapa, ripoti imeletwa hadharani kwenye kamati ya siasa ya mkoa. Hakuna hata shilingi moja ambayo ilitumika vibaya. Maana yake matumizi yetu yalikwenda vizuri.